Hawapati shida. Mimi nikihubiri hivyo napata shida sana, na siwezi kuhubiri kwa muda mrefu. Siku moja nikawa naangalia hivi, nikawa nimepita hivi naangalia kwenye TV, nikamkuta Nguruma ya Upako anaombea watu. Nikafurahi sana, nikasema hewa, nimepata mwenzangu. Anasema unaona, eh? Mlikuwa mnajua kama huyo na pepo. Wewe pepo, mtoke mtu huyo, mtoke mtu huyo kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyo. Kasema haya ndo maneno ya kusikiliza sasa, maana nimehangaika kwa muda mrefu. Kilikuwa kinafika kipindi ukihubiri mkutano wa wiki mpaka unaugua na koo linakuwa na vidonda, kwa sababu unalazimisha vile ambavyo wewe sio wa hivyo. Kumbe mimi ni mtu wa kuongea tu, nilikuwa sijui. Baada ya kumwona yule baba nilifurahi sana. Sema pepo wewe. Mbona huyu ana mapepo matatu. Ana mapepo matatu. Hebu leteni hapa kwa nabii. Nguvu za Mungu zimemwelemea. Anadondoka. Mpaka nilishangilia. Baadaye nikaja nikamwangalia na Kakobe, Zakari Kakobe. Sema ehe. Sasa nimeelewa. Nikamkuta anahubiri mkutano wa injili mkubwa, lakini hajatoka jasho. Anafundisha. Akasema okay, kumbe nisiwaige hawa. Niwaache kabisa na kipawa chao na nitawaombea ili wafanikiwe kwenye mambo yao na mimi waniache. Sasa tukawa tumeenda sasa na mchungaji wangu. Tulipofika mahali pale nikapata usingizi wa ghafla. Tuko kanisani wanaabudu ili mchungaji aanze kuhubiri. Mimi napata usingizi wa ghafla mpaka nikajiuliza, nikawa najifinya hivi, nimekuaje? Na usingizi unakuja, mchungaji anasema, "Yohana unasinzia madhabahuni?" Nasinzia. Mwisho akaniacha. Nikasinzia kama sekunde kadhaa. Nikaona maono, mama mmoja amekuja mle ndani. Amekuja alafu ana jeshi la mapepo. Na yale mapepo huwa yanaondoa uwepo wa Mungu. Nikasikia tu sauti kwamba mchungaji akisimama madhabahuni afanye maombi ya vita kwanza, alafu ndipo atahubiri baadaye. Nikazinduka nikamwelezea. Nimemaliza kumwelezea, maanake hiyo taarifa imetoka kwenye ulimwengu usiojulikana. Sijawahi kusimuliwa na mtu habari hizo, sijawahi kuona maono ya namna hiyo. Ndio mara ya kwanza yananipata, yaani nimepata kitu nisichokijua. Sijajifunza kitu cha namna hiyo, na maelezo ya namna hiyo sijawahi kumwona mtu anayatoa. Ai, nikamwelezea. Sasa mchungaji alikuwa anafuata kila ninachokiongea kilikuwa kinatokea. Aliposimama wanakaa sasa waanze kuandika, maana wanamjua yeye huwa anafundisha. Basi akawaambia tusimame juu tuombe kwanza maombi ya vita. Ila anasema tu Baba, katika jina la Yesu. Yule mama alikuwa amekaa nyuma kabisa ya kanisa na kanisa ilikuwa na watu wengi. Aliruka juu mpaka akapiga kwenye kenchi, akaanguka chini, akatambaa kama nyoka mpaka kufika mbele. Kwa haraka sana, akawa na nguvu kama simba. Pale pale tena nikapata ufunuo kwamba hata hubiri mchungaji, tutaishia kukemea mapepo. Nikaambiwa hivi, tuyafunge kwa jina la Yesu, alafu yalale pale madhabahuni, mchungaji aendelee kuhubiri huku yanaendelea kuungua. Zeni akimaliza kuhubiri tunakuja kuombea, alafu tunayatoa ndani ya muda mfupi sana. Nikamwelezea tena mchungaji. Sasa si mchungaji anafuata tu maelekezo. Na ndio maana sasa pastor wangu akawa ananipenda kila mahali anapokwenda anataka kwenda. Anafuata tu maelekezo. Haya, aniambia fanya. Asema kwa jina la Yesu nawafunga kwa damu ya Yesu. Sogea hapo. Wakaenda. Lala. Lala. Tulia kabisa usilete shida. Akatulia. Injili ikaendelea kuendelea. Anatetemeka tu hivi yuko amelala. Mwisho tulivyomaliza sasa naambia sasa hii kazi ni rahisi sana. Hawa wanaondoka tu. Hayaondokeni sasa tunaenda, haturudi tena. Watu wabaya. Akaenda na kwenda. Yule mtu akapona. Na kumbe alikuwa na kifafa